Kwa majina naitwa Steve Mbugua Thoithi au Steve wa Yesu. Mimi ni mali ya Yesu. Ni wangapi wa Yesu hapa? Wote. Basi pige Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri kwa Yesu. Hakika huyu Yesu nampenda. Sijui nampenda kiasi gani. Mimi najua nampenda. Yeye ni kipenzi changu. Yeye ni beste yangu. Hizo mwenzako, Jesus ni beste yako. Anasemaje? Ni beste. Huyu Jesus ni beste yangu. Na kwa kipindi cha kwanza nitakuwa na kipindi cha kwanza kifupi. Nimesali nikaona nina kipindi kifupi cha kutafakari. Baada ya kipindi kifupi cha kutafakari tutarudi tena kwa second session ambaye tamalizia tena kujiandaa kwa ajili ya ibada ya misa. Misa ndio sala yetu kuu, ndio sala kubwa kabisa. Mama ulisema usikii Kiswahili, si unasikia kidogo Kiswahili yangu? Si unasikia Kiswahili kidogo? Eh, anasikia kidogo. Na yule wa karibu na wewe unamuelezea elezea, eh? Usimfanye akapotea kabisa, unamuelezea kidogo. Kwa sababu niona kama ni watu wawili au watatu ambao waliinua mikono, ukisema translation itachukua muda mara mbili. Sasa itapunguzia muda wa kuweza kuwa na Kristo. Lakini kama angekuwa wengi tungefanya translation tu. So kipindi cha kwanza nataka nitafakari kuhusu maneno matatu ambayo tunayajua. Nimewaza sana. Nataka nitafakari kuhusu Catholic Charismatic Renewal. Hayo maneno matatu. Na niulize swali, ni wangapi ndio mara yako ya kwanza kuja kwa haya maombi ya kila mwezi ambayo mnakuwa nayo hapa Meru? Nani ya mara ya kwanza? The first time. Mara ya kwanza kabisa. Ni mara ya kwanza? Hujawahi kuja tena? Mara ya kwanza. Aha. Au ameinua mkono, hebu asimame tu. Nataka kuona, nataka kuuliza swali. Sitakuja kwako binafsi, naomba usimame tu. Wale ambao ni mara ya kwanza, simama tu. Siogope, simama tu mahali ulipo. Hebu tuwakaribishe kwa makofi mazuri, makofi mazuri. Makofi mazuri. Makofi mazuri. Aha. Kwa nyinyi ambaye mmesimama, ni wangapi hawajawahi kusikia kuhusu charismatic? Hujawahi kusikia? Unasikia mimi nikisema leo. Kunaye? Kila mmoja amesikia. Ah, basi tukae kama wote tunajua, tukae tu chini. Nataka tafakari ya maneno matatu kwa kipindi cha kwanza kifupi. Neno la kwanza Catholic, sisi ni wote ni Wakatoliki. Catholic inamaanisha the Universal Church of God au kanisa la Mungu duniani kote. Ndio maana ya Catholic. Kumbuka Kristo aliacha kanisa lake moja takatifu Katoliki la mitume. Yesu hakuacha makanisa, Yesu aliacha kanisa. Haya mengine ni madhaifu yetu kama wanadamu, mapungufu yetu, kuingiliwa na ibilisi ndio tunagawanyika gawanyika. Lakini Kristo aliacha kanisa moja na akatuombea kwa Yohane 17, ukisoma Injili ya Yohane 17 yote, Yesu anaomba umoja. Anasema, Baba, naomba wawe kitu kimoja kama ulivyo ndani yangu nami ndani yako. Si mnajua hiyo sala? Kristo alituombea umoja na aliambia mitume wakati huo, siwaombei nyinyi tu, bali naombea hata wale watasikia ujumbe wangu kupitia nyinyi. Kwa hivyo hata watu wa Meru, Yesu alikuombea tubaki kitu kimoja. So Catholic inamaanisha universal, ni kanisa la Mungu dunia nzima, ndio maana ya Catholic. Kanisa ambalo aliwacha.
Sasa kwa haya maneno mengine mawili ndio tafakari zaidi. Charismatic renewal. Naomba nikuulize swali. Kwa haya maneno mawili, charismatic renewal, ni gani linakugusa zaidi? Wangapi wanasema charismatic? Hakuna. Si nafikiri nyinyi wa charismatic. Wangapi wanasema renewal? Mnaguswa na renewal zaidi kuliko charismatic? Aiya, umeruka. Lakini tukienda kule nje najivunia nini zaidi? Mimi ni charismatic, si ni kweli? Hiyo ndio najivunia zaidi. Na ndio maana nilipokuwa na sali toka wiki jana, nilitafakari ya maneno matatu, nikaona niyazungumzie. Kwa sababu gani? Mara nyingi ni rahisi kubebwa na kitu fulani tukajisahau. Ni rahisi kubebwa na jambo fulani tukajisahau sisi ni nani. Kwa maneno haya mawili, charismatic renewal, lenye nguvu zaidi kwangu mimi si wewe, ni renewal, kufanywa upya. That is more important. Na tukisahau hiyo, tutabaki charismatic ambaye si renewed, na kutakuwa na shida. Unajua Yesu wakati mmoja anaambia Mafarisayo, ukisoma Injili ya Mathayo 23 mstari 25 hadi 26. Injili ya Mathayo 23 mstari 25 hadi 26, Yesu anaambia Mafarisayo na walimu wa sheria. Kwa sababu wakati ule Mafarisayo na walimu wa sheria walijivunia vyeo vya Ufarisayo, walijivunia vyeo vya kuwa walimu wa sheria. Na mimi na wewe tusipojiangalia naweza jivunia wanakarama ukarismatic tukasahau kilicho muhimu zaidi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele.
Mimi nimekuwa mwanakarama kwa miaka sasa zaidi ya 15. Nimekuwa kiongozi wa karismatic kwenye parokia kwa jimbo langu kuu la Mombasa, Kenya miaka 6 kabla sijastaafu nikawa emeritus, ndio Samson akawa kiongozi. So mimi ni mwanakarama sawa sawa. Amen.
Amen.
Hebu pige Yesu makofi kwa mimi ni mwanakarama sawa sawa. Na ninapenda charismatic sana sana. Sababu naamini Mungu aliinua kitengo hiki na sababu. Ana sababu ya kutuinua hata walei kuweza kuhubiri neno la Mungu, hata walei kuweza kuombeana, walei pamoja na masista na mapadri, fanya kazi pamoja kwa ajili ya utukufu wa ufalme wake. Lakini tafakari ya maneno nikaona mara nyingine naweza kulewa na charismatic nikasahau renewal. Na hiyo ndio muhimu zaidi. Ndio nikasema tuanze kwa kutafakari. Tuweza kuja hapa tukajibamba ambaye charismatic ambao si renewed. Sasa mwenzako, wewe uko renewed? Umegoka. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele.
Hawa Mafarisayo walikuwa wanajivunia jina Farisayo, walijivunia kuitwa walimu wa sheria, wakasahau kwa nini wa kwenye cheo hicho, wakalewa na ufarisayo na ualimu wa sheria. Na ndio Yesu anawaambia, kama kuna mtu amefika hapo atusomee Injili hiyo ya Mathayo 23 mstari 25 26. Ndugu yangu, tangaza. Tangaza
Nitatangaza. Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo wanafiki, mnaosafisha kikombe na bakuli kwa nje, lakini ndani mnaacha kumejaa vitu mlivyopata kwa unyang'anyi na uchoyo. Mfarisayo kipofu, kisafishe kikombe ndani kwa kwanza, na nje kutakuwa safi pia.
Neno la Mungu. Sifa kwako e Yesu Kristo. Kristo anawaita Wafarisayo vipofu. Tafsiri nyingine inawaita Wafarisayo wapumbavu. Sasa mimi na wewe tusipochunga tunaweza itwa Charismatic vipofu au charismatic kubafu. Ndio mwenzako sio kubafu. Watu wa Meru mmekasirika. Anawaambia nyinyi mnaosha vikombe kwa nje, mnaangalia mambo ya nje, hamwangalii ndani. Anawaambia osheni vikombe ndani kwanza, na hata nje kutakuwa safi. Kuosha kikombe ndani ndio sehemu ya renewal, kufanywa upya, kuwa kiumbe kipya. Neno la Mungu nasema anayeungana na Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, anakuwa brand new, renewal. Na hiyo ndio sehemu muhimu. Mkristo yote anayeishi maisha mapya ya renewal kwa Mungu yuko safi. Siku moja nimetafakari, nimefundisha hata kwenye YouTube kuhusu kikombe kusafishwa nje, ndani kinaachwa kichafu. Nikatoa fundisho moja kwa Kiingereza nasema inside out sanctification, usafi ndani na nje. Na nikawa nauliza maswali. Ukaja kwangu nyumbani upate nimeandaa chai nzuri yenye maziwa mazito, chai tamu, nikakuwekea taasali ndani, ukasali, ukaanza kunywa ile chai, ukaonja, sema wow, Steve, kumbe wewe ni mpishi wa ajabu. Kwambia naam. Kwambia hata si chai tu, hata kuna vitafunio, kuna vichapo, kuna vinini kule ndani, vidona. Kwambia njoo nawe mkono. Kwa bahati nzuri mbaya, ukaja kunawa mkono kwenye kitchen yangu. Ulipoingia kwenye kitchen ukapata, wakati unanawa mkono ukaona ile sufuria niliyepikia chai, ukaangalia ukaona nje imeng'ara sana, lakini kuchungulia ndani ukagundua haijaoshwa ndani kwa miezi 4. Makoro ya ugali huko ndani, kasoro huko ndani. Kumbe ndio maana hiyo chai iko tamu hivi. Na umeshanawa mkono na umeshaomba ule na umeona sufuria hii haijaoshwa miezi 4 ndani, lakini nje imeng'ara, ndani ni kuchafu. Je, ukirudi kwa sitting room ile chai utakunywa ama utakataa? Mzee wangu, mtakataa? Kwa nini utakataa? Ndani, nje. Ndio sababu Yesu anaambia Mafarisayo, anaambia Farisayo pumbavu, kwa sababu wameng'ara nje, wanaonekana nje. Mimi na wewe sikuangalia, naweza onekana nje, wa charismatic nje. Uliza mwenzako ndani kukoaje? Mungu haangalii nje. Bwana anaangalia moyo. Bwana anaangalia nafsi yako. Bwana anaangalia maisha yako ya ndani. Tunaweza kuja hapa tufurahi, tumesifu, tumeabudu, tufurahi, uondoke na kufurahi, lakini ndani, uliza mwenzako, chai yako inanyweka. Ndio maana Kristo anaita Mafarisayo wapumbavu. Ndio maana katafakari sehemu ya kwanza, mimi na wewe tujitafakari. Injili ya leo wakati wa misa utasikia Yesu anauliza kule mwisho, anauliza, je, mwana wa mtu atakaporudi atapata imani? Akija leo mwana wa mtu leo atapata imani? Sio imani tu, imani ya kweli. Vikombe vimeoshwa nje pekee au ndani vimeng'ara? Unajua dunia leo jamani, nje tunajua kung'ara. Mwangalie mwenzako mwambie, na manzi umeng'ara. Muulize ndani je?
Is nothing. Kung'ara nje kwa Mungu kazi bure, ni kama kuwa mfarisayo kipofu. Sasa nikauliza swali, naomba niwaulize, huyo mtu ambaye anaosha sufuria nje anawacha ndani kuchafu, huyo mtu ni nomo? Mtu anayeosha sufuria nje lakini ndani miezi 4 haijaoshwa, huyo mtu aidha ana akili pungufu, akili punguani, ama huyo mtu amechanganyikiwa, au huyo mtu ni mwenda wazimu. Ni kweli ama si kweli? Sasa uliza mwenzako, unapochafua ndani nje kumeng'ara, si kweli ni chizi? Si kama mnanipata jamani? Ndio maana hata tafakari, tusiwe tu charismatic, bali tuwe charismatic renewal. Hayachani, yanaendana, yanaenda pamoja. Ndugu yangu, kubaki mkarismatic utarukaruka, urukaruke, ufike kule Bwana akwambie sikujui, I don't know you. Nilitoa mapepo wengi, sikujui, sufuria ndani chafu. Nilikuwa na sali 24/7, nilifanya novena 2000, nilifunga usiku na mchana, sikujui. I don't know you. We imagine baada ya maisha haya yote ufike kule ambao hujulikani, utasikiaje? Ndio maana lazima tuwe sober, wa charismatic sober, wanaojua muhimu zaidi ni kung'ara ndani wala si nje. Nje tung'are, lakini ndani tung'are zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Ukisoma Waefeso 4, Waefeso 4:21 hadi 32, Waefeso 4:21 hadi 32, utaona neno la Mungu la kuelekeza kwenye hayo maeneo. Paulo anaanza barua hii akisema, vueni utu wenu wa kale, vueni, ondoeni tabia zenu za kale, ondoeni maisha yenu mabaya ya kale, toeni uovu uliokuwa na, vueni. Hebu anza kusoma tu, nyingine utamalizia nyumbani, hatasoma yote, tasoma sehemu fupi tu.
32. Ni dhahiri kwamba mulisikia barabara habari zake, na mkiwa wafuasi wake mkafundishwa ukweli ulivyo katika Yesu.
Kristo, ehe.
Basi acheni mwenendo wenu wa awali, yaani ule utu wenu wa kale uliokuwa unaangamizwa kwa tamaa zake danganyifu.
Acheni mwenendo wenu wa kale, acheni, vueni utu wenu wa kale, your old selves, vueni, ondoeni. Wachia hapo, utasoma baadaye, utasoma baadaye nyumbani. Lakini Mungu anasema vueni, ondoeni utu wenu wa kale. Ukiendelea kusoma anasema kama bado kuna masengenyo, kama kuna matukano, kama kuna wivu, kama kuna wizi, kama kuna umalaya, kama kuna ulevi, kama haya mambo yako, bado sisi ni watu wa kale, hatujakuwa renewed. Hatujakuwa renewed. Kule kwetu Mombasa ukija, huwa napenda kusema, sijui hapa kweli. Naona hata hapa masanduku ya sadaka yako na sehemu ya kuwekwa nyororo na kufuli. Masanduku ya sadaka yanafungwa na nyororo na kufuli. Uliza mwenzako, kuna Alshabab hapa ndani? Kwa sababu hatujakuwa renewed. Pesa ya Mungu ikikaa mbaya, anapigwa ngeta. Juzi Nairobi, nimeona Magari tu ni kuokota hongo hongo hongo, tena hawafichi. Siku hizi hamna kuficha. Wewe kama ni dereva matatu ukifika unaangusha. Wewe kama ni askari uko hapa leo, Yesu akaja leo, anauliza atapata imani? Hiyo ndio renewal, na wengine wako renewal sana na hongo mnatoa. Ambia jirani yako, safisha kikombe ndani. Naomba jitafakari, maisha yako yako vipi? Yangu Steve yako vipi? Am I renewed ama nimebaki charismatic? Am I renewed ama nimebaki Mkristo? Unajua unaweza baki Mkristo jina, lakini Ukristo haupo. Unaweza baki Mkristo jina, Ukristo haupo. Tukija hapa tutarukaruka, lakini ndani bado chai hainyweki. Kwa ndoa yako kuna uaminifu ama siku hizi kila mtu kudanganya ni kawaida? Vijana, uaminifu haupo tena. Kikombe ndani kinachafuliwa usiku na mchana. Hekalu la Mungu, je, chai yako itanyweka? Ndio swali ambayo hata tafakari asubuhi ya leo. Mimi mzee wa ndoa ninaheshimu ndoa yangu. Wewe mama wa ndoa unaheshimu ndoa yako. Hata mwenzako akitoka nje, wewe unaiheshimu. Kikombe chako bado ni safi ama kilichafuka miezi 6 iliyopita? Wewe uliamua kuwa sista, kikombe chako ndani ni safi? Uliamua uolewe na Kristo, je, bado umeolewa na Kristo? Wewe uliamua uwe padri, kikombe chako ni safi ama Mungu atasema, enyi mapadri wanafiki, enyi masista wanafiki, enyi wanakarama wanafiki, osheni vikombe ndani kwanza. Ndio Kristo anavyosema. Hata tukija hapa turukaruke mwezi mzima, it doesn't make sense kama ndani kunabaki vile vile. Mungu anasema sala ya mwenye dhambi ni nini? Kelele. Kelele. Ambia mwenzako acha kupigia Yesu makelele. Anasema sala ya mwenye dhambi ni kelele, na sala ya mtu ambaye anang'ang'ana kusafisha ndani, anang'ang'ana kuweka utu wa kale kando, anang'ang'ana kuishi maisha mazuri. Yesu anasema sala yake ni kama manukato yanayonukia vizuri. Ndio maana Danieli akifungua kinywa kuomba, Danieli anafungua kinywa kuomba, hata hajatamka, Mungu anasema wakati ulitafakari hiyo sala kwa moyo wako nilijibu. Sisi tunasali manovena 1000 usiku na mchana, hatujibii kwa sababu kikombe ndani. Mafarisayo wanafiki, wanakarama manafiki, Wakristo wanafiki, masista mapadi wanafiki. Mungu anataka tubadilike. Mungu anataka tubadilike. Anasema kwa Warumi 12, Romans chapter 12 verse 1 and 2, anasema msiige mitindo ya dunia. Siku hizi tunaiga. Msichana anakuja kusoma hapa Injili, alivyovaa kinama hivi atapiga magoti, unaona huko. Na anasema my body my choice. Mitindo ya dunia. Kule Mombasa wanawake akitembea matiti zinachungulia tu, zinakualika tu. Hatuko kanisani. Ndugu yangu, dada yangu, tusidanganyane. Jina charismatic haitakuingiza mbinguni. Jina Mkristo haitakuingiza mbinguni. Jina sister haitakuingiza mbinguni. Jina padri haitakuingiza mbinguni. Jina Mtakatifu Ana haitakuingiza mbinguni. Jina Monica haitakuingiza mbinguni. Jina ya Catholic Women Association, sure.
Haitakuingiza. Ambia mwenzako hata uniform haitakuingiza mbinguni. Mwambie vaa uniform ya ndani. Osha kikombe ndani. Ndio Mungu anasema msiige mitindo ya dunia hii, bali tafuteni kujua mapenzi ya Bwana, tafuteni kujua njia za Bwana, tuweze kumpendeza yeye. Ndugu zangu, dada zangu, tuko duniani miaka michache sana, miaka michache sana. Kuna wengine walala jana hawakuamka leo, hawajaona. Mimi na wewe tuko hapa, hakuna hata mmoja wetu yuko sure kesho atakuwa uhai. Kama uko sure, inua mkono juu. Hakuna. Ajuaye ni Mungu tu peke yake. So unapoishi maisha ya unafiki kama hawa Mafarisayo, kwa sababu watu hawajui, kikombe umeosha nje, nje tumeng'ara, lakini ndani siri yako, ndani siri yangu. Tunapoishi hayo maisha leo, Mungu akinichukua leo, unaenda wapi? Leo Mungu akikuchukua leo, unaenda wapi? Milele na milele na milele na milele na milele na milele. Where do I go forever? Jamani, sijui kama kuna mshumaa hapa, kuna kibiriti. Nani hapa na kibiriti? Wavuta sigara mtaacha leo. Wavuta sigara. Wameru wavutagi sigara. Naomba niulize, nikiwasha huu mshumaa kwa kibiriti huu hapa, kuna mwanaume hapa ambaye anaweza kuja kidole chake ndani ya moto huu kwa dakika moja? Kuna mwanaume hawezi hata dakika moja. Kuna mwanamke anaweza kuja akaweka kidole chake hapa kwa moto dakika moja? Hawezi. Uliza mwenzako, kama hauwezi kamoto kamshumaa dakika moja, ule moto wa milele utasurvive aje huko? Tusidanganyike na vitu vya dunia, tusidanganyike na mambo ya dunia. Tuweni Catholic Charismatic Renewal, sio Catholic Charismatic Renewal tunaweka nje. Shida ya dunia ni kukosa kufanywa wapya, ndio shida ya dunia. Na nasema haya kama ambaye amekuwa kiongozi wa Charismatic kuanzia parish mpaka national, so ninajua ninachosema, si kwamba na gesi. Tutafakari njia zetu. Inawezekana tulianza vizuri, lakini kuna mahali tunatupa mbao. Hebu soma Galatia 3. Nimalize na hiyo, tuende kwa tafakari. Kila mmoja kama dakika 10 akae na Yesu wake. Kila mmoja, leo hakuna story. Leo hakuna story. Kaa na Yesu wako. Sababu hata tukiendelea kurukaruka, lakini ndani kikombe ni kichafu. Mbinguni sahau, ndugu yangu, dada yangu. Forget heaven. Na mimi singependa ukose heaven. Mimi singependa kose. Paulo anasema jamani, nihubiri hii yote nifike kule sijulikani. Nimwacha mke wangu na Emanueli Mombasa, nije hapa kupoteza muda nikose mbinguni. Kweli mimi ni kichaa? Kwenda mbinguni ni uamuzi, ni kuchagua. Wewe ndio unaamua kama unataka kwenda mbinguni ama hautaki. Mungu halazimishi. Ukiamua utabadilika, lakini kama hujaamua, endelea kuponda rangi. Moto wa milele unakusubiri kama tajiri pumbavu. Mpaka leo analia, anasema nimwagie tone moja ya maji. Ambie jirani yako, sitakumwagia tone, badilika sasa. Mimi hata mke wangu namwambia, unajua Biblia inasema wawili watakuwa kitanda kimoja, mmoja ataenda mwingine awachwe. Naambia mke wangu mimi si wa kuachwa, na ukiamua kuachwa ukishika kama mke wangu nakwambia shokana kwa huko. Hebu soma Galatia 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Nitatangaza, enyi Wagalatia, mmekuwa wajinga kweli?
Amina.
Ni nani aliyewaroga?
Uliza mwenzako, wewe ulirogwa na nani? Hii tafsiri yako ni mzuri. Ile inasemaga, enyi Wagalatia, mmekuwa pumbavu kiasi hii, nani aliyewaroga? Endelea.
Habari juu ya kusulubiwa kwake Yesu Kristo ilielezwa waziwazi mbali ya macho yenu, mbele ya macho yenu. Napenda kujua tu kitu kimoja kutoka kwenu. Je, mlimpokea Roho wa Mungu kwa sababu ya kutimiza matakwa ya sheria ama kwa sababu ya kuisikia na kuiamini Injili? Je, nyinyi ni wajinga kiasi hicho?
Uliza mwenzako, wewe ni mjinga kiasi hicho? Mwambie usiwe kupafu tena. Ehe.
Nyinyi mlianza yote kwa msaada wa Roho. Je, mnataka sasa kumaliza kwa nguvu zenu wenyewe?
Mlianza kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Je, mnataka kumaliza kwa nguvu zenu wenyewe? Na ndio Kristo anauliza, atakapokuja atapata imani, imani ya kweli inayoongozwa na Roho Mtakatifu, ama atapata imani inayoongozwa na ubinadamu wetu? Wachia hapo ndugu yangu. Mlianza kwa Roho, tulianza vizuri, ndio hata miujiza ilikuanga mingi. Siku hizi wanakaramu wengi wanaweza enda miezi 3 bila ushuhuda. Kweli si kweli? Zamani ilikuwa tu ni testimony, testimony, testimony. Siku hizi imepunguka. Unajua kwa sababu gani? Inawezekana tulimzoea Yesu sana. Sasa leo naomba Mungu akusaidie, anisaidie nitafakari maisha yangu, nijiulize, mwili wangu hekalu la Roho Mtakatifu, je, ndani ni kusafi? Huyo Roho bado yuko ama tulimhuzunisha akaondoka? Tunaongozwa na nani sasa? Kama hatuongozwi na Roho Mtakatifu, tutakuwa tunaongozwa na nani? Kwenda mbinguni au motoni ni chaguo, na inategemea maisha yangu naishi namna gani. Nimeshasikia watu wengi wakiuliza, Steve, niambie ile novena ya nguvu kabisa, niambie sala ya nguvu kabisa. Nataka nikwambie sala ya nguvu kabisa. Nikwambie ni gani? Sala ya nguvu kuliko zote ni maisha yako mwenyewe, your life. Ukiishi maisha ya kumpendeza Yesu, tayari hiyo ni sala kubwa. Lakini hata ukisali usiku na mchana ufunge na bado dhambi unatenda makusudi, umejimaliza mwenyewe. So naomba tutaenda nje kwa dakika kama 10, na sio wakati wa story. Najua Meru unapenda kudansi sana. Sasa unauliza tatu saa ngapi kuchezea Yesu? Enda uchezee ndani ya moyo wako. Ambia jirani yako uchezee ndani ya moyo wako. Tutaenda kwa dakika kama 10. Enda ukae na Mungu, jiulize, hekalu hii nje tumeng'ara, naona kila mmoja wenu ameng'ara tena sana. Nje ameng'ara, mademu nyinyi wasupu, hizo ma hairstyle za nguvu, mmeng'ara. Ujiulize, hilo hekalu ndani liko namna gani? Wewe ndio unajua ulikuwa wapi jana usiku. Huwezi danganya Mungu na huwezi jidanganya. Siku hizi kuiba maploti ni kawaida Kenya. Number 3 most corrupt in the world country. Na ni nchi ya Wakristo. Tumejaa makanisa, kesho tutajaa makanisa mpaka tufurike. Tukisema haleluya, na hata mtu akiangusha noti yake hapo unakanyaga na unaendelea haleluya. Ni mimi nijitafakari, wewe jitafakari. Ili jamani tusiishi hapa alafu tukakosa kitu ambacho ni muhimu kuliko yote, ufalme wa mbinguni. Tusiende kule tukaambiwa hatujulikani. Naomba usimame.
Simama tu alafu funga macho yako. Funga macho, usiniangalie. Leo ni siku ya wewe kuwa na Mungu. Catholic Charismatic Renewal. Jiulize ndani ya moyo wako, ni neno gani lilikuwa linakuvutia zaidi? Inawezekana wengi tulikuwa tunavutiwa na charismatic. Funga macho dada. Focus on yourself inside. Unajua kitu kigumu zaidi kwa mwanadamu ni kujiangalia yeye mwenyewe. Hiyo ndio shida kubwa. Hatutaki kuface ndani, tunataka kuface nje. Shida ni fulani, shida ni fulani, shida ni kabila fulani, shida ni Raila, shida ni Ruto, shida ni Uhuru. Jiulize ndani ya moyo wako, neno gani lilikuwa linakuvutia? Charismatic ama renewal? Charismatic peke yake bila renewal ni kazi bure. Habari njema ni kwamba wanasiasa wengi ni charismatic. Charism, anaweza tumia hiyo karama yake kuvuta watu hata kuwadanganya. Hiyo ni karama. Hata Obama ni charismatic leader. Hata Raila ni charismatic leader. Hata Ruto ni charismatic leader. Mama usiniangalie, funga macho. Mama haungeenda nje, ungesubiri tu dakika mbili alafu tunaenda nje. Funga macho, usiangalie watu. Hata Idi Amin alikuwa a charismatic leader. Tofauti yetu ni the renewal. Hata Protestant kuna charismatics wengi. Tofauti wetu ni the renewal, kubadilika ndani. Jiulize, je, nimebadilika? Je, umebadilika? Ndio swali kubwa leo. Na kama hujabadilika, jiulize utafanyaje ubadilike? Sababu ukiishi bila kubadilika, kazi bure. Kifo cha Yesu msalabani itakuwa ni kupoteza neema yote ya Mungu. Sema na Mungu ndani ya moyo wako. Kama unajua kweli maisha yako si renewed, omba Mungu akusamehe. Ni Mungu wa huruma na rehema nyingi sana. Ni Mungu asiyebadilika, ni Mungu asiyedanganya. Anasema kila aunganaye na Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Hawezi ungana na Kristo na maisha ni ya kale, haiwezekani. Muombe Mungu msamaha ndani ya moyo wako. Mwambie Yesu, natamani kubadilika. Mwambie natamani kubadilika, na ukimaanisha anaachilia neema yake juu yako, anaachilia neema yake juu yako, anaachilia upya, anakufanya na kuwa kiumbe kipya. The grace of God is sufficient. Neema ya Mungu imetosha. Sema naye ndani ya moyo wako, mwahidi kubadilika. Mambo usiniangalie, mwangalie Kristo kwa macho yako ya ndani. Look at Jesus, face him. Mwambie madhaifu yako. Mama, kama nitoka nje ya ndoa, mwambie Yesu, kweli nimekuwa toka nje ya ndoa, lakini leo natamani kubadilika, nitulie kwenye ndoa yangu. Baba, mwambie vile vile ubadilike. Yesu aingie ndani akubadilishe, aondoe roho za kutoka nje ya ndoa, za uzinzi na uasherati kwa vijana. Mungu aondoe haya maroho ndani mwetu. Sema naye, roho ya wizi mpaka pesa ya Mungu inaibiwa. Huu sio Kristo, huu sio wanakarama, huu ni dunia unatuangamiza. Je, Yesu akija leo atapata imani? Ndio swali kubwa. Sema na yeye, unajijua kazini kwako unauza vitu, unatumia ratili iliyo sawa ama unatumia ratili ya wizi? Unadanganya watu, unasema ni ujanja wa dunia, ujanja wa kupeleka motoni. Doesn't make sense. Mahali imeandikwa kazi, je, kuna uaminifu ama bosi akiondoka ndio unaiba sawasawa? Ushetani. That is not Catholic Charismatic Renewal. Kristo Mfalme, nalilia damu yako itakase, damu yako ituoshe, damu yako itakatifuze, damu yako itufungue, damu yako ituponye. Bwana, unasema njooni kwangu nyote mliolemewa na mizigo nitawapumzisha. Tumekuja kwako leo Bwana, naomba Bwana isiwe ni kuja mwili, bali tuje roho na nafsi, tuje kwako kweli kweli, wewe utufinyange, Utaponya hata mimi. Namna ile Bwana utaponya hata akili zetu. Namna ile Bwana utaponya hata uchumi wetu. Namna ile Bwana utaponya hata nchi yetu. Mashamba yetu yatazaa zaidi, baraka zako zitaonekana na ulinzi wako, na mwishowe Bwana tuwe nawe mbinguni milele yote. Ni faida gani Bwana tupate ulimwengu wote alafu tupoteze cha muhimu zaidi, ufalme wa mbinguni? Kristo Mfalme, wapendwa hawa pamoja na mimi napoenda kwa tafakari ya kama dakika 10, Mungu naomba kila mmoja useme na moyo wake. Naomba Mungu kila mmoja utie nia ya kubadilika. Naomba Mungu ndani ya kila mmoja utie kiu ya haki na ukweli, kiu ya neno lako, kiu ya Roho Mtakatifu, sio Roho Mtakatifu. Tia hiyo kiu ndani mwetu Mwenyezi Mungu. Sema nasi Kristo Mfalme, tufanye wapi leo Yesu? Achilia neema ya pekee mahali hapa. Tukitoka hapa leo Kristo tuwe renewed. Wakati namaliza na ibada ya misa leo, achilia neema ya kuwa renewed, na Baba tukaenda kuona mabadiliko kwenye ndoa zetu, kwenye watoto wetu, kwenye familia zetu, kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, kwenye maisha yetu, kwenye mashamba yetu, kwenye uchumi wetu. Na mwisho wa safari hii Bwana, tuwe nawe mbinguni milele yote. Mama yetu Bikira Maria, naomba maombezi yako. Watakatifu somo zetu, tunaomba maombezi yenu. Watakatifu wote wa mbinguni, tuombeeni tukaweza kuishi maisha matakatifu, maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu hapa duniani mpaka tumuone Kristo uso kwa uso. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu.